Habari za asubuhi. Hussein MASSANZA.
Aise, salama Tom Kai, mambo vipi kaka?
Mimi niko safi kabisa. Mambo yako vizuri MASSANZA?
Mambo yapo sawa sawa ndugu yangu.
Bwana Singida huko hongereni bwana kwa kuwapatia Simba bonge moja la striker, bonge moja la mshambuliaji. Huyu kwa mujibu wa taarifa mlioitoa kwamba ni makubaliano kati ya mlezi wa klabu ya Singida Black Stars pamoja na mwekezaji ama rais wa heshima wa klabu ya Simba. Ni kweli taarifa tuichukue kama ilivyo ama kuna makubaliano mengine kwa maana ya Sowah ameuzwa Simba mabilioni ya pesa? Manake uliwahi kuzungumza MASSANZA kwamba bila bilioni 2.5 Sowah hang'oki mitaa hiyo. Karibu.
Nukta sita, nukta sita.
Ndio.
Sasa kwanza nithibitishe ni kweli taarifa ya kuhusiana na kumruhusu mchezaji wetu kujiunga na klabu ya Simba.
No. Ndio. Ndio.
Ni jana tulitoa taarifa hiyo kama klabu kuwafahamisha wapenzi na mashabiki wa Singida Black Stars na wadau wote wa soka.
Naam.
Kwa hiyo ni kweli. Kuhusiana na uhamisho uliofanyika na taarifa tulieleza, labda nikifafanua tu kidogo, tulieleza wazi kwamba uhamisho huo ulitokana na makubaliano maalum ambayo yalifanyika baina ya mlezi yetu pamoja na rais wa klabu ya Simba, na hatimaye baadaye, baada ya michakato yote kufuatwa kwa maana ya utaratibu rasmi, uongozi wa klabu zote mbili ukafanikisha uhamisho huo wa kudumu, na ni rasmi kwamba Jonathan Sowah hatakuwa sehemu ya kikosi chetu kuanzia msimu huu unaoanza 2025-26.
Ndio. Naam.
Sasa kuhusiana na uchanganuzi ama ufafanuzi wa swako na kufanyika,
Ndio.
sehemu tu ya makubaliano hayo ni uongozi wa club baada ya kupokea maelekezo hayo kwa maana ya mwongozo huo na utashi wa viongozi wetu, uliruhusu, kwa sababu Sowah ni professional player. Ni professional player. Inawezekana sisi tukaridhiana kama vilabu, lakini bado yule ni mchezaji very professional, lazima pia ana mahitaji yake.
Yeah.
Kwa hiyo uongozi wa klabu uliwaruhusu Simba kuzungumza na mchezaji wetu kwa wakati huo aliyekuwa mchezaji wetu. Sije wana Simba sije wakanishambulia tena hapa.
Naam. Kwa hiyo
Waende wakazungumze naye, wakubaliane naye ni vitu gani ambavyo anahitaji na terms zake zikoje.
ndio.
Walivyokubaliana kila kitu kilikuwa kiko sawa. Ilivyokuja kwetu ilikuwa ni kubariki na kumaliza mchakato kwa namna hiyo. Kwa hiyo makubaliano kati ya Simba na Singida Black Stars yalikuwa ni ya kimahusiano zaidi kuliko kibiashara. Lakini Simba ilifanya biashara na mchezaji kwa maana ya kama kuna interest za kifedha, maana yake walizungumza huko na wakakubaliana. Kwa hiyo wamempata kwa gharama ambao wanafahamiana wao, sasa yeye Simba na mchezaji wao. Lakini kwa Singida Black Stars ilikuwa ni utashi wa mlezi wetu pamoja na utashi wa rais wa klabu ya Simba, na sisi tunaona ni jambo chanya kwa sababu vilabu hivi pamoja na ushindani, lakini pia lazima viwe na mahusiano mazuri. Sababu wachezaji ndo hawa hawa, leo huyu utamuuza huku, leo utamchukua huku kwa mkopo, naelewa. Kwa lazima kuwe na mahusiano pia nje ya ushindani, lakini mahusiano hayo yasiathiri ushindani wa ndani ya dimba.
Kwa hiyo kwa maelezo hayo tutumie kauli Sowah amekwenda Simba bure.
Ya, unaweza kutumia hivyo. Na sijui kwa nini watu, nimeona jana mijadala ilivyokuwa inafanyika mitandaoni, sijui kwa nini watu wamechukulia negative swala la kumtoa mchezaji wetu au kuruhusu aende bila malipo kwa maana ya klabu na klabu.
Ndio.
Nidhani ni jambo ambalo watu walitakuwa litazame kwa uchanya zaidi, ukizingatiwa kwamba kwanza si mara ya kwanza kwa mlezi wetu kufanya hivyo.
Yeah.
Amekuwa akifanya hivyo. Historia yake nadhani watu wengi wanafahamu, ni mtu ambaye amekuwa mdau mkubwa akitoa mchango wake kwa vilabu mbalimbali. Kwa hiyo si jambo geni, ila kwa sababu zimetokea nyakati hizi, watu wengine inawezekana wakawa hawafahamu, lakini si geni. Yeye ni kiongozi ambaye amekuwa akifanya hivyo kwa vilabu mbalimbali.
Unajua MASSANZA, huu ni ukweli usiojificha. Singida Black Stars na Yanga mahusiano yenu ni makubwa sana, ndio maana watu wameshtuka. Simba vipi tena? Sowah anakwenda bure, na ingali huyu Sowah huyu MASSANZA uliwahi kubainisha B2.6 hangoki, na bila shaka alikuwa anahusishwa Yanga huko, lakini baadaye tukaona Sowah Ni mnyama mwekundu, wekundu wa Msimbazi.
Ya, swali zuri sana.
Nini kimebadilika hapa?
Unajua Paul Mkai, wala haikuwa uongo kwamba nilivyotaja bilioni 2.6 ile ndo thamani halisi ambayo kama klabu tulimthaminisha mchezaji wetu endapo itatokea klabu inataka kuvunja mkataba wake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo haikuwa taarifa ya uongo, ilikuwa ni taarifa rasmi kabisa ya klabu ambayo nilitoa mimi, na isingekuwa rahisi kwa klabu ya Tanzania kununua mkataba kwa gharama hiyo. Tunajua wote hapa klabu kuweza kuingia mfukoni kuvunja mkataba, hiyo ni kuvunja tu mkataba, bado kuna maongezi ya baadaye. Kwa hiyo isingekuwa rahisi, na nilisema ile kwa dhati kabisa.
Ndio.
So isingekuwa rahisi kuweza kuvunja mkataba wa Sowah. Ndio maana nikasema hapana, hakuna biashara ambayo imefanyika ya kuvunja mkataba ama ya kipesa baina ya Singida Black Stars na Simba Sports Club, lakini yapo mazungumzo ambayo tuliruhusu Simba na mchezaji kuyamaliza.
Ndio.
Kwa hiyo sisi nadhani watu watakuwa waipongeze sana Singida Black Stars na wampongeze sana mlezi wa klabu yetu kwa jambo hili la kimichezo. Ameonyesha kabisa kwamba yeye kweli ni mdau wa michezo na anasapoti michezo na vilabu vyote kwa namna ambavyo yeye anaona inatija kwa mpira wetu. Lakini kuhusiana na mahusiano, pia nizungumze kidogo.
Ndio.
Watu wamekuwa wakitazama mambo kwa upande mmoja, nadhani pia kwa sababu ya siasa za mpira wetu, mambo ya utimu na ushabiki. Lakini ukivuta picha msimu uliopita mwanzoni kabisa pale, sisi kama Singida Black Stars, ukiachana na mambo mengine, tulikuwa tuko very proud namna ambavyo Mohamed Dewji alikuwa anaisupport timu yetu.
Ndio.
Umeona kwenye project yetu ya ujenzi wa uwanja wa Airtel, jina la Mohamed Dewji lilikuwa linatawala sana, kwa sababu ni kweli alikuwa front kwenye kuhakikisha kwamba project yetu inafanikiwa na alitusupport sana financially na kila kitu. Kwa hiyo mahusiano hayo kati ya mlezi wetu na rais wa klabu ya Simba na Simba kwa ujumla kama taasisi na Singida Black Stars hayakuanza kwa Sowah. Yana historia ndefu kidogo.
Yeah.
Na hata kwa kujazia tu hapo ndugu yangu Paul Mkai, hata Simba wanafahamu namna ambavyo mlezi amekuwa akisapoti wanapokuwa wanaenda kwenye michuano mikubwa ya kimataifa.
Naam.
Mara kwa mara amekuwa akitoa ushirikiano. Saa nyingine watu hawafahamu tu kwa sababu hayazungumzwi kwenye vyombo vya habari, lakini safari nyingi za Simba ambapo wakienda kushiriki kimataifa alikuwa anatoa mchango wake moja kwa moja.
Oh.
Wanafahamu wana Simba, zungumzeni nao vizuri, watawaeleza. Kwa hiyo si jambo, sio jambo geni hivyo, ni vile tu ni mambo ambayo hayasemwi, na Singida Black Stars sio timu ya kujitutumua tutumua sana kueleza mambo mengi.
Oh.
Kwa hiyo sisi tunachukulia kama ni hatua muhimu ya kuboresha mahusiano baina ya vilabu vyetu hivi, na kama unavyoona mahusiano ya Singida Black Stars na klabu kama ya Yanga yanatokana pia na vitu kama hivi kwamba tunashirikiana nao vizuri, na vilabu vingine kwa sababu tu ndio hivyo watu hawavizungumzi sana, navyo vinafahamu mchango ambao Singida Black Stars tunaotoa kwa vilabu hivyo na mahusiano mazuri ambayo tuko nayo. Ndio maana sisi hatupati shida, wachezaji wetu unaweza kuona wana move vilabu vingi hapa Tanzania kwa sababu ya mahusiano ambayo tumeyajenga na vilabu vingi.
Okay. Okay, maswali ni mengi hapa, panel ina maswali, lakini swali langu tu la mwisho kwa siku ya leo kwako, ni kweli Yanga walimuhitaji Sowah? Naomba unithibitishie hili.
Kwa official, kwa maana ya kuwa na taarifa rasmi. Alafu unajua hapo pia umeuliza swali ambalo inabidi pia nilifafanue vizuri.
Yeah. Karibu.
Mimi ndio mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kwenye taasisi yetu. Ukiweka hapo mawasiliano, mimi ndo na manage mawasiliano yote ya club official.
Ndio.
Yale ambayo anatakiwa kwenda kwa CEO, of course CEO ana mawasiliano yake pembeni, lakini lazima pia mimi niwe sehemu ya mawasiliano hayo kwa sababu ndio eneo ambalo nalisimamia kwa kwenye taasisi yetu. Kwa hiyo hakuna official communication ambayo ilikuja kutoka kwa klabu ya Yanga kuhitaji huduma ya Jonathan Sowah.
Okay.
Labda kama palikuwa pana mazungumzo ya pembeni, lakini official communication kwenye taasisi yetu hayajawahi kuwepo. Kwa hiyo siwezi kuthibitisha kwamba palikuwa na hiyo interest kwa sababu hapawahi kuwepo na communication ya kuonesha interest hiyo, tofauti na vilabu vingine. Kwa sababu communication ya Simba ilishawahi kuwepo, communication ya vilabu kama Al Ahly ilishakuwepo.
Okay.
So Al Ahly kumradhi, Al Hilal, Kaizer Chiefs pia ilishakuwepo kuonesha interest kwa Jonathan Sowah na baadhi ya wachezaji wetu. JS Kabylie kama hivi mlivyoona tumefanikisha usajili wa Arthur Bada. Kwa hiyo kuna communication ambazo zote mimi nikizungumza nazizungumza kitaasisi kwa sababu huwa zinapita kwenye idara yangu. Kwa kama ilikuwa ni pembeni hiyo siwezi kufahamu na siwezi kuzungumzia kitu ambacho sikifahamu, lakini kwa nachokifahamu hakuna official communication ya kuonesha interest kutoka kwa klabu ya Yanga kwenda kwa mchezaji wetu Jonathan Sowah.
Okay. Sawa.
Hans ana swali hapa, Richikiza pia atauliza swali na wengineo ambao wapo hapa, Jeff, Ashirafu na Evans, kama utakuwa na maswali pia uwanja ni wenu.
Leo kikosi kimetimia eh?
Kabisa.
Maridadi kabisa.
Semaji mambo vipi?
Naam.
No.
Semaji?
Nakupata kaka.
Wapi hiyo?
Ndugu yangu mimi nimetangulia Arusha. Niko hapa kwa sababu kambi yetu tutaiweka hapa kuanzia tarehe 1. Kwa hiyo nipo hapa na baadhi ya viongozi wengine wa klabu kuhakikisha kwamba maandalizi yote yanaenda sawa sawa.
Vyuma vipya vimeanza kutua.
Tayari wameshapatiwa taarifa, wachezaji wetu wote wameshaambiwa tarehe ya kuripoti ni tarehe 1. Kwa hiyo wakiwemo hata hawa ambao tumewasajili tayari, tumefanikisha usajili wao, nao watakuwepo. Kwa hiyo vitaanza kutua hapa jijini Arusha. Kwa hiyo mambo mengine yote yatatokea kambini, tutajua tunaendaje.
Mimi msimu uliopita nilikuwa ni shabiki mkubwa wa Soa, lakini baada ya kuondoka pale Singida mimi nitakuwa namshabikia winga mmoja machachari anaitwa Lamin Jaju.
Anaitwa nani?
Anaitwa Lamin Jaju.
Ansi, sisi bwana tunatamani mtu aishabikie Singida Black Stars kama timu, kwa sababu mchezaji atakuja na kuondoka.
Ndio.
Tunataka loyalty kwenye timu sio kwa mchezaji. Kwa hiyo ukipenda timu utapenda kila kitu kinachohusu timu.
Haya, poa semaji.
Bwana Richikiza, karibu pia swali.
Yeah, mimi swali langu semaji ni kuhusiana na kile ambacho umetoka kuzungumza kuhusiana na biashara ambayo Simba na nyie kupitia hawa watu wawili mlezi na rais wa heshima wa Simba wameifanya.
Rais wa club.
Kwa mfano ikatokea tena rais wa heshima amevutiwa labda na wachezaji wengine pale Singida Black Stars, labda leo amevutiwa na Ibrahim Imoro, kesho amevutiwa na labda Andre Kofi Siriri. Inakuwaje hapo? Je, inaweza ikafanyika vile vile katika swala zima la mahusiano bora ambayo ameyatengeneza yeye na mlezi wa klabu, au biashara inaweza ikafanyika sasa kwa maana kwamba tutoe fedha?
Sasa hapo utakuwa tunapiga ramli. Hili lililofanyika la Soa ni utashi ambao umetokea na umelifanikisha. Lakini tafsiri yake ni kwamba ikitokea sasa ikaja interest nyingine tunamtaka labda la mchezaji mwingine. Ni tathmini zitafanyika, itafanyika tathmini ya kiufundi pia, kwa sababu hata kumwachia Soa kuna tathmini ya kiufundi imefanyika. Hakuachiwa tu kiholela eti kwamba hey, mnataka basi sawa aende. No, kuna tathmini imeshirikishwa pia benchi letu la ufundi na tuko kipindi cha usajili, kwa hiyo replacement imeshafanyika na hii ni habari njema kwa wanasingida. Tayari kama tuliweza kumleta Soa tayari tumepata mbadala wake, na kwa hiyo hatuna udhaifu eneo hilo. So kwa mahitaji yoyote ambayo yatakuja, endapo klabu ya Simba itakuja kufanya biashara na Singida ama itataka kuja kutumia mahusiano, itafanyika tathmini, lakini isitafsiriwe kwamba sasa Singida Black Stars ni charity club. Charity football club, kwamba ukitaka tu mchezaji ukienda Singida unapata kirahisi. Hapana. Ndio maana tunatumia sana neno utashi, kwa sababu kilichotokea ni kitu exceptional, lakini sisi ni timu ambayo tumejipambanua, tunafanya sana biashara ya wachezaji wetu. Nimetoka kuzungumza leo hii tu, tumetoa taarifa ya mchezaji wetu Joseph Arthur Bada, tumemuuza kule Algeria, na tumefanya hivyo msimu uliopita wakina Tanimu, nadhani mtakuwa mnakumbuka, kina Selemani Mwalimu. Tupo na mazungumzo sasa hivi na klabu ya Ismailia kuhusiana na mchezaji wetu Maruf Shakei, bado mazungumzo yanaendelea. Kwa sisi tumejipambanua ni biashara, lakini ikitokea swala la utashi, na huwa linatokea mara chache sana kusema kweli, kwa mlezi wetu mara chache sana, na imetokea safari hii kwa Simba Sports Club, huko nyuma imetokea kwa vilabu vingine. Kwa hiyo siwezi kuliongelea swala la utashi kwa sasa hivi. Lakini sisi mlengo wetu mkubwa ni biashara na ushindani.
Okay, umesema hapo katika tathmini ya kiufundi pia imefanyika. Mwalimu Miguel Gamondi ni kocha mpya wa timu yenu na ataanza kuiongoza timu kuanzia msimu ujao. Labda pengine alivyokuja akamkuta Jonathan Sowah na pengine alimshuhudia hata wakati anaondoka, hata alivyokuwa kule pengine alikuwa anapata taarifa zake.
Sahihi.
Anakuja anapata taarifa kwamba mshambuliaji kiongozi ambaye alitumia mechi chache kufunga almost magoli 13 kwenye ligi anaondoka. Labda tathmini yake ilikuwa vipi pengine katika swala zima la ufundi, na je, mchezaji ambaye huyo anakuja kureplace nafasi ya Jonathan Sowah inawezekana ni mchezaji mzuri, je, anaweza akaingia kwenye kile ambacho mwalimu anakiwaza?
Sasa uzuri mwalimu ni mpya, lakini project sio mpya. Kwa hiyo kuna ripoti ya kiufundi ambayo Gamondi aliikuta ya David Ouma pamoja na wasaidizi wake.
Na uzuri David Ouma mwenyewe bado yupo, kwa anaendelea kushirikiana na hata mchanganuo unaofanyika ni mchanganuo unaofanyika kwa ushirikiano mkubwa kati ya benchi la ufundi pamoja na uongozi wa klabu. So Gamondi, what if angekuja alafu Soa ndo amemaliza mkataba na hataki kuongeza mkataba? Kwa tafsiri yake bado Soa angeondoka, si ndio?
No.
Kwa kama kocha tathmini yake inaendelea, na uzuri nimesema tupo katika kipindi cha usajili. Kwa hiyo yeye pia ana nafasi yake, na niwaambie tu tena niseme hapa exclusive kupitia Crown. Gamondi ana mapendekezo ambayo ameyatoa kwenye ripoti ya kiufundi na ameshafanyiwa kazi kwa asilimia zaidi ya 70 na anaendelea kufanyiwa kazi. Kwa kuna nyota ambao mtawaona kwenye timu yetu ni mapendekezo ya moja kwa moja kutoka kwa kocha Miguel Gamondi, amewahitaji na tumefanikiwa kupata saini zao. So swala la mchezaji mmoja ama wawili kuto kuendelea kuwa ndani ya klabu haliwezi kuathiri moja kwa moja mipango yetu ya kiufundi, kwa sababu tunaendelea kujiimarisha kipindi hiki cha usajili.
Okay, sawa. Kamanda Jeffrey pia hapa na swali. Karibu kamanda.
Bwana Massanza, mambo vipi?
Aisee, safi sana kaka. Kwema?
Kwema kabisa.
Kamanda, simu haziiti kabisa ndugu yangu.
Unanikwepa sana siku hizi.
Niambie mzee baba.
Kwanza kabla ya kuuliza swali niwapongeze. Singida mmekuwa na jicho zuri la kupata wachezaji, na whether ni kwa sababu mpo karibu na mawakala ama kuna maskauti mnafanya nao ama ni kuwasikiliza makocha wenu, lakini hilo jicho mmekuwa nalo.
Kabisa, kabisa.
Pengine wakati mwingine
Na mimi kabla hujamaliza hapo samani na kukatisha, na mimi nikupongeze kwa sababu katika mmoja ya watu ambao wanaishauri Singida Black Stars na wewe humo. Kama watu walikuwa hawajui, basi watakuwa wamejua rasmi.
Leo tunajua vingi.
Kwa hiyo ana pasenti zake hapo ama anafanya bure tu?
Kwa nikupongeze ndugu yangu Geoffrey. Ndio maana nikasema simu haziiti.
Massanza nimependa ana asilimia zake naye kamanda hapo.
Kabisa, chochote kinachoonekana kwa Singida Black Stars positive kina mchango mkubwa sana na kamanda Geoffrey.
Hilo sio swala la kuficha.
10% sio.
Yeah.
Sawa.
Tuendelee sasa na swali kaka.
Twende na swali, twende na swali.
Sasa
Naam.
swali langu mimi ni moja kwamba
Naam kaka.
hili jicho la kuwapata hawa wachezaji,
Naam.
ni malengo yenu hasa ni kwamba nyinyi mnapata wachezaji ili mje kuwauza, ama bado mnawahakikishia watu wa Singida kwamba nyinyi ni washindani na mnachotaka ni kushindana na sio kwamba mna exist kuzisaidia timu zingine, sio?
Sahihi kabisa. Sisi bana tunafanya kama swali linaendelea, kama swali limeishia hapo au linaendelea.
Yeah. No, limeishia hapo.
Wewe maana mtaalamu bwana, unaweza kuta una swali lako lina vipengele. Kuna kipengele A, kuna B. Anyway. Kimsingi sisi tumetengeneza timu ya ushindani na tumedhihirisha hilo. Ukiangalia hata msimu uliopita tumefanya ushindani mkubwa sana, tumepata tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa, lakini pia tumeweza kufika mpaka fainali kwenye michuano ya kombe la shirikisho ya CRDB. Kwa hiyo hiyo peke yake inajibu swali lako kwamba sisi tupo kwenye ushindani, lakini pia kwenye biashara tumo. Kama klabu ya kisasa pia tunafanya biashara. Hao wachezaji tunawapata kwa kutumia maarifa ya hali ya juu. Tunaweza kuspot talent kweli kweli, na tunatumia watu wengi sana kwenye kuhakikisha kwamba tunapata hizi talent ukiwemo wewe. So inapokuja biashara nzuri ndugu yangu, kama mchezaji ulimnunua afu inakuja ofa ya mara tatu yake, huwezi kukataa ofa ya namna hiyo, huwezi kukataa, kwa sababu pia inatusaidia kwenye uendeshaji, tunapata gharama, tunapata fedha ambazo zinatusaidia kupunguza gharama ya uendeshaji, lakini pia kwenda sokoni na kurudi na wachezaji wengine wazuri. Kwa hiyo kwa mashabiki wa Singida Black Stars waelewe mlengo wa timu yao ni biashara na ushindani, vyote kwa pamoja vinaenda, na alhamdulillah vinafanyika vizuri kabisa.
Naam, swali lingine.
Naam.
Huu ni msimu wa tatu unakwenda kuanza ambao Singida ina kocha mpya. Misimu miwili kabla walianza Patrick Aussems pamoja na Dennis Kitambi.
Naam.
No, kabla ya hao nadhani alikuwepo Ernest Middendorp pamoja na Thabo Senong. Nadhani niko sahihi.
Sasa umechanganya kamanda.
Yeah.
Ile sasa hivi ni Fountain Gate ile ilikuwa Singida Fountain Gate ile.
Sawa.
Hii angalia historia kuanzia Ihefu kuja huku.
Tuanzie kwa Aussems.
Msimu uliopita alianza na timu Patrick Aussems na Dennis Kitambi, muda wao ukaisha.
Naam. Naam.
Nadhani ndio alikuja Miloud Hamdi na Dennis Ouma, David Ouma.
Naam, naam, sahihi kabisa.
No.
Na sasa yuko Miguel Gamondi.
Yes.
Sasa kwa shabiki wa Singida ambaye anataka uhakika kwamba je, yale yale yaliyotokea kwa Aussems na Miloud Hamdi anaweza akajirudia kwa Gamondi, ama msimu huu mtapambana angalau Gamondi amalize msimu, kwa sababu wote tunajua kwamba Gamondi ni kocha mzuri na wachezaji anaokwenda kukutana nao ni bora.
Ndio.
Kwa hiyo je, hii inamaanisha kwamba mna malengo ya kubaki na Gamondi for at least the whole season ili ule ushindani ambao ameuonyesha kwenye timu zingine auhamishie Singida?
Yeah.
Swali zuri sana, swali zuri sana. Kusema kweli hakuna timu ambayo inapenda kuajiri kumpa kocha project alafu isione project ile inakamilika. Hakuna timu ya namna hiyo. Lakini lazima tukubaliane kwenye mpira, mpira ni mchezo fulani ambao unahitaji uvumilivu na ustahimilivu wa hali ya juu. Lakini ustahimilivu huo usifikie kiwango cha kuathiri malengo ambayo mmejiwekea kama taasisi. Na ndio maana hata makocha wenyewe kumekuwa na msemo ambao japo sio rasmi sana, wanaajiriwa ili wafukuzwe, si ndio? Tafsiri yake ni kwamba kocha asipoendana na malengo ambayo kama taasisi mmejiwekea, obviously hamwezi kuendelea naye kwa sababu project ni kubwa kuliko mtu.
Kocha hired to be fired.
Kwa hiyo kinachoangaliwa zaidi ni project. So kama ataenda vizuri na project, of course why not, tutatoboa naye kwa sababu tayari amesha prove ni kocha ambaye anaweza kuipatia timu mafanikio. Tumeona kocha alikopita amefanya vizuri, na ndio maana tukavutiwa naye, tukakaa naye mezani kukubaliana naye. So sisi tunaombea heri, mambo yaende vizuri, aweze kufanya vile ambavyo sisi tuna matarajio naye. Tukienda hivyo, why not? Why not? Tutaanza kufika naye mbali.
Okay, sawa sawa. Ashirafu naye pia ana swali hapa. Karibu.
Masanza,
Naam kaka.
swali langu mimi ni moja kwako.
Naam.
Hivi mlezi wa Singida na mmiliki, tunaweza tukasema kwamba mlezi ana nguvu kuliko mmiliki, au mmiliki wa Singida ndo mlezi ndo ana nguvu kuliko mmiliki?
Mlezi wa klabu ni mshauri pia wa klabu. Na mmiliki wa klabu kwa maana ya kampuni ambayo inamiliki Singida Black Stars ndio final say. Kwa hiyo influence ya mlezi inaweza kuwepo. Ndio maana nikasema mwanzo tulitumia neno utashi kwa sababu ilianzia kwenye utashi, lakini baadaye akaja akashirikisha uongozi.
Yeah.
Hata Simba rais wao pia alitumia utashi, baadaye akashirikisha uongozi. Uongozi baada ya kuchanganua ukabariki. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako, hana nguvu kuzidi mmiliki, lakini utashi wake na ushauri wake au maono yake kama yanatija kwa taasisi huwa yanapokelewa, na mara nyingi imekuwa hivyo, wala sio tatizo kabisa.
Okay, sawa. Masanza, lini mnaanza kushusha vyuma kimoja baada ya kingine akiwemo Aucho? Unacheka.
Mimi nasikia raha sana Singida inapohusishwa na wachezaji wazuri ndugu yangu.
Safi, inavutia. Jambo zuri Masanza.
No, kwa sasa hivi mchakato unaendelea wa usajili wa nyota wetu mbalimbali ambao wameonekana wanahitajika ndani ya kikosi, na tayari tumeshakamilisha hivi ninavyozungumza, kwa taarifa ambayo ipo kwenye idara yangu, tayari tumeshakamilisha usajili wa nyota watatu wa kigeni, vyuma kweli kweli, na wachezaji kama takriban wa 4 wazawa ambao ni wazuri pia mpaka sasa, lakini kwa sababu kamati ya usajili bado ipo kazini, inaendelea kufanyia kazi ripoti ya kiufundi, ni mapema kuanza kuzungumza, lakini sisi kama ada tuna utaratibu wa kutambulisha wachezaji wetu kwenye siku kuu ya Singida Big Day.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah.
Kwa hiyo mashabiki wa Singida Black Stars wajiandae.
No.
Tutatangaza tarehe siku za usoni, lakini tunatarajia iwe mapema kabisa mwezi Septemba, ambapo siku hiyo ndo wataona kila kitu. Hizi tetesi ambazo wanazisikia sasa hivi, wachezaji wanaohusishwa na timu yetu na vitu kama hivyo, kilele chake ni katika siku kuu ya Singida Big Day, ndo watafahamu kila kitu, wataona kikosi chao na tutacheza mechi kubwa pale, ili waanze kuona vitu vilivyomo vimo. Lakini wahakikishie hatujatetereka hata kidogo.
Yeah.
Chochote kinachofanyika kinafanyika kwa maslahi mapana ya Singida Black Stars, na kama alivyozungumza kamanda hapo, Singida Black Stars tunajiamini sana kwenye eneo la scouting sana.
Yeah.
Yaani hatuna pressure hata kidogo. Kwa hatutawaangusha mashabiki wetu, tunazidi kuwatengenezea timu ya ushindani na wataiona timu ikishindana kwenye mashindano yote ambayo tunaenda kushiriki msimu huu.
Sawa, Masanza, pasi na shaka tumezungumza kwa uzuri kabisa. Ni kupongeze kwa ufafanuzi mzuri na majibu mazuri na ushirikiano mzuri. Basi tuendelee kuchapa kazi Masanza.
Naam kaka. Nafurahi sana ndugu zangu, asanteni sana, karibuni tena wakati mwingine.
Naam.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.